Wazazi wa wanafunzi wa gredi ya 6 ambao wanastahili kujiunga na shule za sekondari mwakani chini ya mfumo wa CBC wa sekondari ya Junia wameongezewa muda kwa siku 10 zaidi kwa kuzichagua shule ambazo wangetaka watoto wao wajiunge nazo.
Aidha, Wizara ya Elimu imeendelea kuwahimiza wazazi kuwachagulia wanafunzi shule za kutwa, kwani ndizo nyingi zaidi nchini.
Fredrick Mwitiriri na taarifa hii kwa kina.
Hekaheka za kuhakikisha wanafunzi wa gredi ya 6 wanajiunga na shule za upili mwakani zinaendelea kote nchini. Shughuli ya wanafunzi kujiandikisha ilianza mapema mwezi huu na ilitarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi huu. Hata hivyo, wazazi wamepata afueni baada ya Wizara ya Elimu kuongezea muda zaidi wa kuzichagua shule hizo.
We have done extremely well in terms of registering our children in grade 6 with regards to selection. And we are also human because we have interfered with some dates. We were supposed to start at a particular date and we started late. We have also had hiccups, and we are also going to have hiccups on Monday in some areas. Therefore, as a government, we have decided to extend the final extension for the school selection process. I think it's better to take it up to, we give them another 10 days.
Akizungumza kwenye kaunti ya Kiambu wakati wa kuzindua madarasa mapya ya CBC, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema sasa wazazi wana hadi tarehe 10 mwezi wa 9 kuzichagua shule hizo.
The 10th of September, if your child has not selected the school, now it becomes your own problem. I would want to encourage those who have not selected to continue to select after consultation, and that this is not going to be a hiccup, it's not going to be a challenge, because even, for example, with the elections in Kakamega and Mombasa, the children will not have extra time.
Magoha amesema hatua hiyo imechukuliwa na wizara yake baada ya kukumbwa na changamoto si haba, hasa kwa sababu za uchaguzi mkuu, huku akisema muda huo utazipa kaunti ambazo zinaendelea na uchaguzi wiki ijayo kukamilisha shughuli hiyo. Kadhalika, muda huo umeongezwa kwa siku 10 zaidi ili kuwapa wanafunzi muda zaidi, Magoha akiwataka wazazi kuzichagua shule za kutwa kwani ndizo nyingi zaidi humu nchini.
You know, most of the schools are day schools. The majority of schools in this country, 75% plus, are day schools. So we are encouraging the parents to encourage their children, after consulting with their teachers, that they should select day schools near them so that they can still go and suck breast milk at home. Are we together? But the few who want to venture into national schools are also allowed to do so.
Kuhusu swala la matayarisho ya mfumo mzima wa CBC, ni afueni kwa shule za kibinafsi kwani wameruhusiwa kuyajenga madarasa ya kuendeleza masomo ya gredi ya 6, 7 na 8.
Built labs and they have built classrooms. So we are hoping that the private schools will keep their children in their precincts for another 3 years. When it now comes to grade 9, and I thank God I will not be there, it will be quite challenging because then the schools will have gone into the three system where you ask yourself, this school, where is the strength?
Ujenzi wa madarasa hayo ya mfumo wa CBC sasa yamefikia kilele kwa asilimia 90, huku kaunti ya Kiambu ikiwa kifua mbele kwa kukamilisha shughuli hiyo. Mwishowe, Magoha ameendelea kuwaonya walimu wakuu wanaowafukuza wanafunzi shuleni kwa sababu ya kukosa karo, akisema ni kinyume na matakwa na maelekezo ya wizara yake. Frederick Mwitiriri, NTV, Nairobi.